قنديلا يهدي لكل العالمين سبيلا، لينير في الظلمات كل حقيقة فهما.
Salawatullahi wa salamuhu alayhi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in, ba'd. Ndugu Islam, akina dada na akina kaka, tahiyatan tayyibatan mubarakah. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Nimefurahi kwamba tumekutana hapa katika darasa yetu hii ambayo ni ya kwanza katika silsila za durusu zetu hizi zenye kuhusiana na mambo ya itikadi ya Kiislamu. Itikadi sahihi ambayo kwamba imefundishwa na Qur'ani na Sunna za Mtume na inafahamika kupitia katika ufundi wa lugha ya Kiarabu. Itikadi ambayo kwamba ndiyo inapokelewa na majority walio wengi katika wanavyuoni umma. Pamoja na kwamba sidai kwamba kila kitu lazima kiwe kimekubalika na majority ili kiwe ndiyo sahihi, cha kutufahamisha sisi kwamba hiki ni sahihi na hiki si sahihi ni ushahidi ambao kwamba unatolewa. Na ukitaka kweli, kwa nini nimeamua kufanya durusi hizi? Ni kwa sababu kwanza, kwa upande mmoja, huu ni wajibu wetu kwa hakika kufundisha umma itikadi sahihi, hususan katika zama hizi ambazo kwamba tayari kumekuwa na mazogozogo mengi na kila mtu anakuambia kwamba yeye ndio ana itikadi sahihi. Paka wengine wanakuja wanatuletea ukadiani, watuambia itikadi sahihi. Wengine wanakuja wanasali rakaa mbili asubuhi, rakaa mbili tu sala yao yote, asubuhi, jioni, mchana, sala zote wanakuambia wao ndio sahihi. Kwa hivyo tunaishi katika zama za vurugu mechi, zama za alharaj ambazo kwamba zimejaa fitna ya kila aina. Kwa hivyo Waislamu ni lazima wawe makini, wafuatilie, wasome, waulize, ili wasije wakapelekewa itikadi ya Kiyahudi halafu akaambiwa hii itikadi sahihi, na akapewa aya, mwenye aya huyo aliyoitoa kaifasiri anavyotaka mwenyewe. Kwa hivyo kuna haja sana watu kufuatilia masala haya. Hivi karibuni nimeletewa karatasi silsila ya mtu ambaye kwamba anasema itikadi yake ndio itikadi sahihi, anafundisha kwamba Mungu ana mkono, Mungu ana macho, Mungu ana miguu, Mungu ana kila kitu ambacho kwamba anachokiumbe, na anatoa shahidi katika aya, tazama ya fulani utakuta, tazama ya fulani utakuta, tazama ya fulani utakuta. Basi imeishia hapo tu, hakuna uchambuzi wowote ambao kwamba umetolewa kuonesha kwamba alivyosema kwamba tafsiri yake ni ya kweli. Si hivyo tu, jambo baya zaidi ni kwamba wale ambao kwamba wana itikadi sahihi ndio imekuwa leo wana itikadi batili, naambiwa. Yaani tumefika katika zama haki inafanywa kuwa ni batil na batil inafanywa kuwa ndio haki. Sasa hii itakuwa kwa hakika ni darasa itakayokwenda katika silsila nyingi, ikiwa uhai na uzima upo, tutakuwa tunayo siku nyingi sana yani. Kwa hivyo ni kidogo kidogo. Na mimi mnajua kila mtu na uslubu wake, approach yake katika kutoa durusi zake. Watu wengi ninawasikiliza huwa wanatoa natija. Tumefahamiana, eh? Yani wanakwenda katika conclusion, kukwambia kwamba itikadi sahihi ni hii, hii si sahihi, basi hapo tu. Lakini ile misingi ambayo kwamba itakujulisha wewe, misingi itakayokujulisha wewe kwamba hii ni sahihi na hii si sahihi, huwa hawaifundishi. Kwa hivyo wewe inakuwa huna vipimo, inakuwa wewe huna vipimo vya kumwambia kama wewe umesema kweli au umesema uongo, huna vipimo hivyo. Kwa hivyo mimi tofauti mambo yangu yote huwa napenda tu kwanza tuisome misingi. Ile misingi yenyewe isome kwanza, baadaye ukishakujua misingi vizuri wewe, kwa hivyo mtu haikujia mwenyewe tu utaweza kuhukumu mwenyewe bila kwenda kwa shekhe, bila kwenda kwa nani, kwa sababu misingi tayari unayo. Sasa tutakayoanzia katika darasa letu hii ni masala haya ya wanayoyaita kwamba sifa za Mwenyezi Mungu.
Taban, sifa za Mwenyezi Mungu ziko ambazo kwamba tumekubaliana kama kweli ni sifa za Mwenyezi Mungu, kama vile Mungu kwamba ana ilmu, ana uwezo, hana mwanzo hana mwisho na mengineyo. Na kuna mambo ambayo kwamba watu wanadai kwamba ni sifa za Mwenyezi Mungu, lakini sisi tunaambia la, hizi si sifa za Mwenyezi Mungu, hazimo kabisa. Ni kwamba wao wamekwenda katika ayat mutashabihati na wakaacha ayati muhkamati. Wamekwenda katika aya ambayo kwamba zina utata na wakaacha zile ambazo kwamba ni aya nyepesi zenye kufahamika. Na Qur'ani haikutufundisha hivyo, imetufundisha kwamba aya mutashabihati zirejeshwe katika aya muhkamati. Aya ambazo kwamba zina utata utata, hazifahamiki, haziko wazi, basi kuzifahamu kwake ni kutazama aya ambazo kwamba ziko wazi. Ndio Qur'ani ilitufundisha. Sasa tutaanza na masala ya hii wanatuambia ndugu zetu. Kama nilivyokuambia, nimeleta karatasi hapa refu kwamba Mungu ana macho, Mungu ana miguu, Mungu ana na mengineyo. Je, kuna msingi gani ambao kwamba umewapelekea watu hawa kusema kwamba Mwenyezi Mungu ana vitu hivyo? Kuna msingi gani? Huu msingi ndio tuanze kusoma misingi sisi kwanza kabla ya kwenda katika hiyo natija. Kwa hivyo hapa misingi ni miwili, na leo tutaanza mmoja. Msingi wa kwanza ambao kwamba umewapelekea watu hawa kuwa na fikra hizi na itikadi hizi ni kwamba wao wanakanusha kuwepo kwa kitu chenye kuitwa majazi. Majazi ni neno la Kiarabu, wazungu hulita metaphor, wengine hulita figurative expression. Yani unatumia neno lakini sio katika maana yake ya asili. Ile maana ya asili sio uliyokusudia. Kama mfano mtu shujaa nikamwita simba, akasema yule simba yule, lakini mtu na simba ni mnyama. Tumefahamiana eh? Au nikakuta mtu apenda kusema sana hanyamazi, ah, jamaa redio yule, redio yule. Lakini yule mtu si redio. Sasa haya majazi, hawa ndugu zetu wanasema kwamba hakuna, na wao wamegawika katika makundi matatu, lakini maimamu wao wanakataa majazi kabisa. Yani kuna kundi wanasema kwamba majazi hayako katika Qur'ani, lakini katika lugha ya Kiarabu yamo. Wako wanaosema kwamba hayamo katika lugha ya Kiarabu vile wala katika Qur'ani, na wako wanaosema kwamba yamo katika Kiarabu na Qur'ani, lakini hayamo katika sifa za Mwenyezi Mungu. Wanasema hivyo. Kwa hivyo na makundi matatu, lakini kundi hawa ambao tunadili nao maimamu wao wanakataa majazi kabisa, kama nitakavyokusomeni baadhi ya quotation zao. Kwa hivyo huo ni msingi mmoja. Msingi wa pili umetokana na huu wa kwanza, lakini wa pili wanasema kwamba wale wanavyuoni watangulizi wa mwanzo, masahaba na maimamu na nani, walikuwa hizi aya ambazo kwamba ndani yake zina sifa za Mwenyezi Mungu hawaziletei tawili. Tawili maana yake kwa kizungu ni construe, una construe kitu, yani unakitoa katika maana yake ile ya asili. Kwa mfano ukaambiwa kwamba Mwenyezi Mungu akasema kwamba mkono Mwenyezi Mungu, wewe ukasema si mkono, bali maana yake ni kitu fulani, umeileta tawili, lakini chimbuko lake ni pale pale kukubali majazi na kukataa majazi. Kwa hivyo tunakabiliana na mambo mawili katika msafara wetu huu, kabla ya kuthibitisha kwamba hii itikadi sahihi ni kwamba Mwenyezi Mungu hana viungo chochote, hana mkono, hana mguu, hana macho. Kabla ya kuthibitisha hapo, kwanza tuje katika huu msingi ambao tumetofautiana. Wenzetu wanasema kwamba hicho kitu hakipo, majazi. Tunaanza na majazi eh? Tukimaliza majazi tutakuja msingi wa pili ambao ni kwamba ni taawili. Tukimaliza hapo ndio tutakuja kuingia katika kutazama, je, wanavyosema ndugu zetu ni kweli maeneo yao yamekwenda sambamba na misingi hii au yamekwenda kinyume na misingi hii? Nafikiri itakuwa tumefika natija kwa njia ya kielimu na itakuwa tumewafanyia ndugu zetu uadilifu kabisa. Sisi kwa upande wetu si kama wao kwamba wenye kusema kwamba au usimsikilize fulani, usisikilize madhehebu fulani. Hakuna kwetu. Haya ni mambo ya kanisani, si mambo katika Uislamu. Uislamu Mwenyezi Mungu anasema qul hatu burhanakum in kuntum sadiqin, leteni hoja zenu ikiwa nyinyi ni wa kweli. Kanisani ndio naambiwa msisome vitabu vya Kiislamu, msifanye hivi. Hata Biblia yenyewe inakataza kusoma.
Kwa hivyo unapoleta katika Uislamu, kama shekhe mmoja karibuni anaulizwa kuhusu kumsikiliza kishki yule wa Tanzania, kishki mdogo, akajibu kwamba hata huyo kishki mkubwa wa Misri hafai kumsikiliza. Kumsikiliza wanakatazana wao, usisikilize watu wengine. Kwa hivyo natija ni kwamba anakuwa wao wanazungumza kitu hawana elimu nacho, hawakijui, hawajui mwenzao na hoja gani. Hivi ndio mashaka yaliokuwepo. Sasa kwanza tuwakoti kidogo maimamu wakubwa. Ibn Taymiyyah ndio katika mmoja maimamu wakubwa kabisa ambao kwamba namtegemea. Ukirudi katika kitabu chake anakiita ambacho kinaitwa Majmu' al-Fatawa juzuu ya 20. Juzuu hiyo anazungumzia masala ya usul fiqh, ukurasa wa 230. Halikadhalika ukirudi katika juzuu ya 8 utakuta maneno kama nitakayonukuu hapa, juzuu ya 8 ukurasa 65. Anasema, nanukuu kwa Kiswahili tu kupunguza wakati. Anasema kwamba, anasema Ibn Taymiyyah katika kukataa hayo majazi kwamba majazi hayapo. Majazi kama nilivyokuambieni kulitumia neno kinyume na maana yake asili. Anasema wala hakuna yoyote katika Waarabu kamwe aliyesema kwamba neno hili ni hakika na neno hili ni majazi. Wala hakuna hayo katika maneno ya walionukuu lugha ya Waarabu kwa kuzungumza nao mdomo kwa mdomo au kwa kupitia kwa mtu mwingine, kama vile ambavyo kwamba hakuna suala kuwepo kwa majazi katika maneno ya masahaba wala tabiina wafuasi wao wala tabiina wafuasi wao vile vile, wala yoyote katika maimamu wanne. Hayo ni maneno yake na ni maneno huyu shekhe mkubwa wa Kiwahabi anategemewa, lakini ni maneno ambayo kwamba hayana kichwa wala miguu. Mtaona humu inshallah baadaye nukuli katika silsila yetu hii, nukulu za maulama tofauti na maimamu hao wanne na wengine kwamba ametaja majazi. Kwa hivyo hivi ndivyo watu wanavyopoteza akili zao. Anakuja mtu mkubwa kama yeye kwamba anaaminika, anasema kitu na nayo mengi kama haya. Maimamu wao wana kawaida hii ya kufyatua fatwa. Kitu atakataa, atasema hakipo, ila hali kipo, kipo na hakipo. Haya ndio mashaka yaliokuwa nayo. Halafu wanajiona wenyewe kwamba katika itikadi sahihi. Kwa hivyo tuna kazi pevu ndugu Waislamu. Tuna kazi pevu ya kuelimisha watu mpaka wakafahamu na wakataka. Kuna wengine wanafahamu hawataki. Wengine wanakuwa ile kitu kasumba. Washadi wakasumba, wewe shaja hawa khawariji, hawa wengine hawa sijui kitu gani, hawa kitu gani. Na mtume hajaja kutufundisha sisi khawariji wala nani. Kaja kutuletea Qur'an na Sunna na njia nyingine za kufasiri Qur'ani zinafahamika. Kwa hivyo kila mtu alete hoja yake. Halafu Ibn Taymiyyah akafatiwa na mwanafunzi wake sasa Ibn al-Qayyim, naye akasema maneno kama hayo. Akasema kwamba samahani kwanza, haya maneno ambayo kwamba nimekunukulia reference ni sawa, lakini haya maneno ambayo nimenukuu samahani ilikuwa ni Ibn al-Qayyim, si Ibn Taymiyyah. Ibn Taymiyyah anasema maneno haya, anasema kwamba hakika wengi katika hawa wenye kukubali majazi, yani wengi katika hawa wameigawa lugha sehemu mbili, majazi na hakika. Bali maimamu wa lugha kama Al-Khalili, Sibawaihi, Al-Kisai, Al-Farra na walio mfano wa hao, na Abu Amr Al-Ala, wanavyuoni wakubwa wa lugha wenye kutegemewa, na Abu Zaid Al-Ansari na Al-Asma'i na Abu Amri Ash-Shaybani na wengineo, hawakuigawa lugha kama walivyogawa hawa. Yani hawakusema kwamba katika lugha kuna kitu hakika na kuna kitu majazi. Anasema Ibn Taymiyyah huyo, yani wale maimamu wakubwa waliotangulia hawakusema kwamba neno hili bwana ni hakika na neno hili ni majazi. Madai yake yumo katika kukataa majazi. Tutaona baadaye kwamba katika wanavyuoni ambao yeye katoa wasia kwamba vitabu vyao visomwe wametaja majazi kwa uwazi kabisa, na katoa wasia Ibn Taymiyyah, katoa wasia kwamba kitabu fulani msikikose, kisomeni hicho. Anayetaka kujua itikadi sahihi asome kitabu hicho. Na humo kataja majazi zaidi ya mara ngapi sijui. Halafu yeye anasema maneno haya. Na Ibn Qayyim kama nilivyosema maneno yake akasema maneno haya. Halafu Ibn Qayyim sasa tena mara nyingine Ibn Qayyim samani katika yeye akasema hayo katika kitabu chake maneno ya Ibn Taymiyyah nimekwambieni, nimekupeni reference yake. Maneno ya Ibn Qayyim ni katika kitabu kinachoitwa Mukhtasar As-Sawa'iq Al-Mursala, ukurasa wa 231 na 232. Hicho kitabu kiko kikubwa chake na hakuna mukhtasari yake. Hicho ndio hapa ni mukhtasar. Kikubwa kama juzu 4.
Halafu Ibn Qayyim anaendelea anasema, na itapoeleweka kwamba migawanyiko ya maneno katika hakika na majazi si migawanyiko ya kisharia wala ya kiakili wala ya kilugha, basi utakuwa umeelewa kwamba migawanyiko hiyo ni ya kifani tu, na fani hii imejitokeza baada ya karne tatu zenye ubora kwa mujibu wa maandiko. Anachokisema ni hivi, watu wengine ambao kwamba hakubaliani na wewe wanaigawa lugha migawanyiko miwili, kwamba hii ni hakika, yani nikisema kwamba nimemuona mtu hakika, au nimemuona simba, basi simba hakika. Huo mgawanyiko mmoja. Na mgawanyiko wa pili, nimemuona simba ni majazi, si hakika, kwamba nimemuona mtu shujaa. Kwa hivyo migawanyiko hii anasema haikuwepo hapo kale, bali ijitokeza baadaye katika zama zile karne tatu za mwanzo bora zile zishakuisha kabisa, hazipo. Kwa hivyo mambo haya ni mambo ya kifani tu, hayana mazingatio yote haya maneno yake. Lakini mtaona ajabu huko mbele insha Allah tabaraka taala, kwa sababu darasa hii itakuwa refu kama nikwambieni, kwamba hawa maimamu hawa ambao wamekuja kuwapoteza watu katika vitabu vyao wao wenyewe, wameyataja majazi. Huku Ibn Qayyim katunga kitabu hicho Sawa'iqul Mursala, kuna mlango mrefu anakataa majazi. Sheikh Al-Khalili kamjibu moja moja kwa ufundi wa hali ya juu kabisa, kwa ilmu hali ya juu, na hakuna shekhe wetu wa Kiwahabi aliyotokeza kichwa akasema atajibu, wala hawezi, mpaka Mwenyezi Mungu atarithi ardhi na iliyo juu yake, kwa sababu anawapa hoja madhubuti na hoja za kiilmu. Kwa hivyo hayo ndio maneno yao. Sasa tumebakisha sisi tujue, je, kwanza manake wanasema hawa kwamba hakuna majazi, wengine hakuna katika Qur'ani wala katika Sunna wala katika hadithi wala katika lugha ya Kiarabu. Wamesema haya ili wapate kuthibitisha ile itikadi yao, kama Mwenyezi Mungu aliposema yadullahi fawqa aydihim, mkono wa Mwenyezi Mungu uko juu ya mikono yao, kwamba Mwenyezi Mungu ana mkono wa kweli. Aliposema bali yadahu mabsutatani, Mwenyezi Mungu aliposema kwamba bali mikono yake miwili imekunjuliwa, basi mikono ya kweli. Kwa sababu ukikubali kwamba kuna majazi tayari itikadi ishabomoka. Kwa hivyo wakaamua ikatae kwamba kuna kitu majazi. Lakini kama ninavyokuambia, mtaona ajabu kwamba wao wenyewe wamekataa majazi katika vitabu vyao wametaja majazi wao wenyewe. Wamesema maimamu waliotangulia majazi hawakuyataja, ilhali wameyataja kwa kutumia lafzi mbalimbali. Wako waliotaja kwa jina la majazi na wako waliotaja kwa jina nyingine, lakini maana ni moja. Sasa hebu tuanze na Qur'ani kwanza, tutazame. Huu ni msingi wa kwanza tunaanza nao leo, Qur'ani. Je, katika Qur'ani kuna majazi? Hakuna. Narudia tena ndugu Waislamu, pengine baadhi yenu maneno haya ni mapya. Majazi ni kutumia neno kinyume na maana yake asili, kwa sababu kuna kuwa na karina ya kifuatanishi kilichoonyesha hivyo. Yaani kama nikisema hiyo upotovu nikauita kiza, uongofu nikauita nuru kwa mfano, au mtu shujaa nikamuita simba, mtu dhalili nikamuita paa. Je, matumizi kama haya katika Qur'ani yapo au hayapo? Je, katika Sunna yapo au hayapo? Je, katika lugha yapo au hayapo? Tuanze na Qur'ani. Ukitazama katika sura ya pili aya 257, Mwenyezi Mungu anasema hivi: Allahu waliyul ladhina amanu, Mwenyezi Mungu ni kipenzi, ni mlinzi wa wale ambao kwamba wameamini. Yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nuri, anawatoa katika kiza kuwapeleka katika nuru. Sasa nikuulizeni, billahi alaikum, nyinyi katika uhai wenu mmepata kumuona mtu Mwenyezi Mungu anamtoa kwenye kiza cha kweli, kiza kiza kiza, halafu anakupeleka kwenye nuru? Yaani nimepata kumuona mtu anatolewa, Muislamu mcha Mungu, walii, mtume, nani, katolewa kwenye kiza. Kiza sinakijua. Kwa hivyo kuna kiza cha kweli kweli ambacho Mungu anawatoa watu na anapeleka katika nuru ya kweli kweli, kitu hicho kipo. Kwa hivyo ni maneno mawili ambayo kwamba yametumika kinyume na maana yake ya asili, ndio majazi yenyewe, kwamba anakutoeni katika upotovu, ndio dhulumati, kiza, na anakupelekeni katika nuru, kwa maana uongofu. Hiyo ni aya moja. Ukisoma na kuna haraka haraka tu, na ukisoma katika sura ya 3 aya ya 103 utakuta maneno haya: wa'tasimu bihablillahi jami'a, na shikamaneni na kamba ya Mwenyezi Mungu. Kamba, habli ni kamba ya Mwenyezi Mungu, nyote kwa pamoja.
Katika uhai wenu nyinyi Waislamu, na Mwenyezi Mungu anakuamrisheni jambo hili, mumepata kuiona kamba hii ilipo, mkapata kushikana nayo. Yani kuna kamba, kuna sehemu kuna kamba imewekwa, twende tukashike sote pale, tunaamrishwa hivyo yani. Kwa hivyo kamba ni kwa maana ya dini, kwamba shikamaneni na dini ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa pamoja nyote. Kwa hivyo neno habli, neno kamba limetumika katika aya hii kinyume na maana yake ya asili, ndiyo majazi yenyewe, kwamba hii majazi imetumika kinyume na maana yake ya asili. Na mfano aya kama hiyo pia utaikuta katika aya ya katika sura hiyo ya 3 aya 112 utakuta dhuribat alaihim dhilla aynama thuqifu illa bihablin min Allah wa hablin min an-nas. Hawa wamepigwa nani? Mayahudi. Mwenyezi Mungu kawapiga udhalilifu popote wanapokwenda, isipokuwa kwa kushikana na kamba Mwenyezi Mungu na ni dini yake, au kushikana na kamba ya watu wapate msaada kutoka kwa watu. Unaona Mayahudi wale mpaka hivyo pale Tel Aviv lazima wasaidiwe na dola kubwa. Ama washikana Mwenyezi Mungu watapata nguvu ya Mwenyezi Mungu. Kama hawakushikana basi watafute mtu awasaidie, ndio maisha yao wanaoishi. Kwa hivyo imetumika kamba kwa maana mbili tofauti. Hapa msaada, hapa imetumika kamba kwa maana dini. Lakini kamba, au tuseme ndio kuna kamba za kweli ambazo kama Mayahudi wameshikana nazo. Kwa hivyo hawa ndugu zetu ni watu ambao kwamba wanakataa kitu kama Mwenyezi Mungu alivyosema, bal yuridu insanu liyafjura amama. Mtu anataka kukataa kitu ambacho kwamba kiko mbele yake mwenyewe. Kitu anakiona, anakisoma, lakini basi ile itikadi imewakaa katika kichwa, washapigishwa propaganda miaka mingi, basi unaona ndio hivi ndio hivi tu. Lakini unajua kama sivyo. Sasa aya kama hizi utasema vipi? Unakataa wewe kwamba hakuna majazi, kwamba hakuna maneno ambayo kwamba yametumika kinyume na maana yake asili. Hizi hapa tuletee basi hiyo kamba tukamatane nayo. Ukisoma katika aya ya sura ya 34 aya ya 33 utakuta Mwenyezi Mungu anasema bal makru llaili wan nahar, bal makru llaili wan nahar, bali ni vitimbi vya usiku na mchana. Usiku una vitimbi na mchana. Jamani, usiku una vitimbi na mchana una vitimbi. Yani bali vitimbi vya usiku na mchana. Sasa je, ule usiku una vitimbi nao na mchana una vitimbi? Lakini maana yake ni kwamba bal makrukum, bali vitimbi vyenu nyinyi, ile vyenu nyinyi imeondoshwa. Kwa hivyo ni maneno yametumika kinyume na maana yake asili. Hii inakuwa ni majaz alhadf, majazi ya kuondosha neno. Halafu itazame aya ambayo kwamba unaikariri kila siku wewe katika sura al-Fatiha, kila siku unaikariri, unasema ihdina siratal mustaqim, tuongoze katika njia iliyonyoka. Njia mnaijua nyote, mnapita kwa miguu mnakwenda, ndio njia. As-sirat maana yake ni njia hii ya kwenda kwa mguu, ndio maana yake. Sasa je, unamuomba Mwenyezi Mungu, tunamuomba kwamba kuna njia fulani atuongoze tupite, kuna njia tunaikata kwa miguu. Na kwa hivyo ukirejea tafsiri ya Ibn Jarir Tabari, sasa hivi siyakumbuka maneno yake yote, lakini nakumbuka kiini cha maneno yake alipoelezea aya hii, kasema kwamba hii sirat maana yake ni njia, lakini Waarabu hulitumia neno hili tastairu, katumia neno tastairu, wanalikopa. Tastairu ni kwamba wanalitumia kimajazi, yani wanatumia kimajazi kuonyesha njia ya kheri au njia ya shari. Katumia neno tastair na al-isti'ara, kukopa katika lugha ya Kiarabu kuwazima, ndio hiyo kutumia neno kinyume na maana yake asili. Hizi ni aya ambazo kila kitu tunazisoma katika sura ya 9, samahani, sura ya 6 aya 59 tunasoma aya hii, wa indahu mafatihul ghaibi, Mwenyezi Mungu ana funguo za ghaibu zilizojificha. Tuseme funguo hizi za ghaibu ni kitu gani? Ni elimu ya ghaibu. Mwenyezi Mungu ana ilmu ya ghaibu, au ana funguo katika mada za kufungulia fungulia. Yani kuna ghaibu imejifunga, imefungwa chumbani huko, alafu kuna funguo yake Mungu anafungua, ndio maana yake. Yani mafatihul ghaib, ana mafatih, funguo za aliyojificha. Kwa hivyo aliyojificha ya kwenye chumba, Mungu anakwenda na ufunguo wake, anafungua fungua, anatafuta yale yaliyojificha. Ndio hivyo maana yake. Kwa hivyo utaona watu wameshindwa kutumia hata akili zao. Ni kama Mwenyezi Mungu zimetoka mafatih, funguo, kwa maana kwa sababu Hakuna mtu mwingine anayeweza kwenda kujua ile ghaibu akaenda akafungua akajua. Hapana, ni Mwenyezi Mungu peke yake. Kwa hivyo yeye ndiye mwenye funguo za ghaibu, kwa maana anajua yeye peke yake ghaibu basi. Hiyo ndio maana yake. Halafu tazama katika sura ya 38 aya 17 utakuta Mwenyezi Mungu anasema maneno haya, wadhkur abdana Dauda dhal aid. Wadhkur abdana Dauda, mtaje mkumbuke mja wetu Daud, Nabii Daudi mwenye mikono mingi. Sio mmoja wala sio miwili. Aidi maana yake ni mingi, yani sio yad wala sio yadani. Aidi, Nabii Daudi ana mikono mingi kuanzia mitatu na kuendelea, sijui kama milioni mingapi au laki ngapi yuko nayo. Iko tafasiri hivyo wanavyotaka wao. Kwa hivyo je, ndivyo hivyo? Nabii Daudi alikuwa na mikono zaidi ya miwili? Kwa hivyo imetumika lugha hii kwamba Nabii Daudi mwenye nguvu, mwenye hikma, ndo maana yake. Tutakuja huko baadaye. Sasa hivi nakutajia zile sehemu mbili tatu tu, ni nyingi mno ambazo kwamba katika Qur'ani yametumika maneno kinyume na maana yake asili, kwa maana kwamba katika Qur'ani kuna majazi. Ukisoma katika Suratul Mulk, Suratul Mulk ni sura 67 aya 15, utakuta maneno haya: huwa alladhi ja'ala lakumul al-ardha dhalula famshu fi manakibiha. Huwa alladhi ja'ala lakumul ardha dhalula, yeye ndiye ambaye kwamba kakufanyeni hii ardhi ikawa ni dhalili, mnaweza kwenda mnapotaka. Kama hakufanya hivyo msingekwenda, kwa sababu hii ardhi dunia inazunguka mzunguko mkubwa, na pengine kungekuwa na mitetemeko, lakini kaifanya yeye itulie iwe dhalili mpate kwenda. Basi anasema hivi, famshu, nendeni, fi manakibiha, nendeni katika mabega yake, mabega ya ardhi. Jamani, ardhi ni mabega, mabega, nendeni katika mabega ya ardhi. Manakib ni mankib moja, manakib nyingi, mabega haya. Kwa hivyo nendeni katika mabega ya ardhi, maana yake nini? Nendeni katika pande tofauti za ardhi, mnapotaka nendeni, wakulu min rizqihi. Kwa hivyo neno manakib limetumika kinyume na maana yake asili, ndio majazi yenyewe katika aya hiyo. Ukisoma katika sura 3 aya 72 utakuta maneno haya, waqala ta'ifatun min ahli alkitabi aminu billadhi unzila ala alladhina amanu wajha an-nahar, wakasema kikundi cha watu wa kitabu kwamba kiaminini kile ambacho kwamba kimeteremshwa juu ya wale walioamini, kiaminini kile ambacho kwamba kimeteremshwa kwa Waislamu, wajha an-nahari, katika uso wa mchana, uso wa mchana, wakfuru akhira, na mwisho wake huko kikataeni. Yani nyinyi nendeni pale mkajifanya Waislamu, mmekubali. Ikifika jioni au baadaye muda mwingine nasema mimi sikubali, ili kuwatia shaka wale Waislamu. Mwenyezi Mungu atumia neno wajha nahari. Hii wajha maana yake ni hapa kwa maana ya mwanzo, mwanzo mwa mchana, lakini imetumika neno wajhi, uso. Sasa tuseme huu mchana una uso nao, mchana una uso. Maana yake ndugu zetu ndio ukiambiwa kwamba waliposema, walipoona kule kwamba wayabqa wajhu rabbika, utabakia uso wa Mola wako, wakasema Mungu ana uso na mchana pia una uso. Hizi ni lugha. Hawa wenzetu kwanza wakajifunza Kiarabu wafahamu vizuri, alafu ndio wazungumze, wafundishe watu. Mtu hajui Kiarabu hawezi kutafsiri Qur'ani. Kwa hivyo hiyo ndio mashaka ndugu zetu. Mwenyezi Mungu hapa anasema wajhan nahari, uso wa mchana, literally uso wa mchana, lakini maana yake mwanzoni mwa mchana. Ukisoma katika aya katika sura ya 7 aya ya 57 utakuta maneno haya, wa huwa alladhi yursilu riyaha bushran baina yaday rahmatihi, naye Mwenyezi Mungu ndiye ambaye kwamba huzipeleka pepo, upepo huu anazipeleka bushran, ili kutoa habari njema, ni ishara kama mvua inakuja huko. Lakini bishara vipi? Baina, literally, baina yaday rahmatihi, baina ya mikono miwili ya rehema yake, baina ya mikono miwili ya rehema yake. Haya, rehema na mikono maana yake pale aliposema bali yadahu busutani, mwenye kwa mikono yake miwili Mungu imefunguliwa, nyinyi mkasema Mungu ana mkono, na rehema ndio na mikono vile vile. Kwa hivyo hapa si maana ya mikono, ni maana ya mbele inayotoka bushra, inayotoka mbele yake, yani inatangulia ile bushra, alafu inakuja inafuatia ile mvua. Tumefahamiana eh? Ina ambayo ndio rehema yenyewe. Kwa Kwa hivyo imetumika neno baina yadai, na wenye ilmu tafsiri anatuambia kwamba hii imetumika neno hili yadai, mikono miwili ile, kwa sababu imetumika kwa maana ya kuitwa mbele, kwa sababu unapokwenda siku zote mikono inaipunga kwenda mbele huko, ndio imekuwa hivyo. Kwa hivyo ukitaka kufasiri kama na ufasiri wao wakata majazi, basi na waseme kwamba rehema ya Mwenyezi Mungu, rehema nayo ina mikono. Mbona hawasemi? Ukisoma katika sura Al-Isra, hapa sasa hivi sikumbuki aya nambari ngapi, lakini mnajua nyote inshallah. Mwenyezi Mungu anasema wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, wazee wako wawili wainamishie wazee wako wawili janaha dhulli, bawa la udhalilifu kutokana na rehema. Jamani, nyewe mnao mabawa, mimi sina. Kwa mwenye bawa atainamisha, Kwa mujibu wa tafsiri ya hao ndugu zetu ambao kama anakata majazi. Mwenyezi Mungu anasema wainamishie bawa la udhalilifu kutokana na rehema na huruma yako. Yani nyenyekea kwa wazee wako, ndio maana yake. Tumefahamiana kuwa na tawadhu kwa mbele ya wazee wako, ndio maana yake hiyo. Yani wafanyie ihsani, wafanyie huruma. Lakini neno litajwa ni janaha, bawa. Kwa hivyo ikiwa nakata majazi waseme tu kwamba wao mabawa wanayo, sisi hatuna. Na mfano wake ni amri ambayo kwamba Mtume anaamrishwa katika sura ya 15 aya 88. Mwenyezi Mungu anasema wakhfidh janahaka lilmu'minin. Mtume anaambiwa liinamishe bawa lako, liinamishe bawa lako kwa waumini. Yani jidhalilishe kwa waumini, jifanyie dhalili kwa waumini. Ndio maana yake. Au Mtume alikuwa na bawa naye? Mtume alikuwa na bawa jamani. Kwa hivyo hawa watu wanapenda kukataa kitu ambacho kwamba kiko mbele yao. Ukenda katika sura ya pili aya 93, Mwenyezi Mungu anasema wa ushribu fi qulubihimul ijla, wakanyweshwa katika mioyo yao ndama. Ndama, mnamjua ndama? Ng'ombe mdogo yule ndio ndama yule. Kwa hivyo wamenyweshwa ndama ndani ya mioyo yao. Jamani, hii lugha ya zamani. Kwanza huyo ndama ananywiwa, mtu anaweza kunywa ndama, halafu vipi atanywa yakae kwenye moyo? Ni kwamba ushribu fi qulubihim hubbu ibadatil ijl, kwamba wao wamenyweshwa katika nyoyo zao mapenzi ya kupenda ibada ya ndama, wakiabudu ndama hawa watu Samaria, Mayahudi. Yote haya yameondoshwa. Vinginevyo itabidi useme kwamba ndama ananywewa, tena ananywewa kwa njia ya moyo, anapelekwa katika moyo. Na sijui kama kuna mtu ambaye kwamba ana akili yake atasema maneno haya. Ukirudi katika sura ya 10 aya ya 2, Mwenyezi Mungu anasema maneno haya, wabashiril ladhina amanu, wape habari njema wale walioamini, anna lahum qadama sidqin inda rabbihim, kwamba wao wana mguu wa ukweli, wana mguu wa ukweli mbele ya Mola wao. Haya jamani, huu ukweli una mguu nao? Ukweli una mguu. Kwa hivyo Qur'ani haifasiri hivyo ndugu zangu. Anakuja mtu anakupa listi ya tele aya, anakwambia Mungu ana macho, Mungu ana mkono, Mungu ana sijui kitu gani, anakuonyesha aya hapa. Basi ondoka, afu ondoka zake, ndio imemaliza darasa. Halafu wewe anakupeleka katika itikadi za Kiyahudi. Hizi ni itikadi za Kiyahudi, sio itikadi ambazo kwamba kazifundisha Mtume wala masahaba wake wala hazimo katika Qur'ani. Basi ni watu ambao kama Mwenyezi Mungu kawafunika nyoyo zao na hawataki kufahamu. Ukija katika sura 90 aya kuanzia ya 11 mpaka ya 16 hapo. Mwenyezi Mungu anasema falaqata hamal aqaba wama adraka mal aqaba. Vipi washaukata mlima? Washapita katika mlima, wamepita tayari. Yani washaukata mlima, washaupanda. Na kitu gani wewe kinakujulisha hii aqaba ni mlima, mlima huu ni kitu gani? Mwenyezi Mungu anafasiri mwenyewe, anasema fakku raqaba ni kumwachia huru mtumwa, au it'amun fi yawmin dhi masghaba, au kumnywesha kulisha katika siku ya yenye njaa sana, watu wenye njaa yani. Siku yenye tabu yenye njaa, yatiman dha makhraba, ukamlisha yatima ambaye kwamba ni jamaa yako wa karibu, Au miskina dha matraba, au miskini ambaye kwamba kajaa udongo, yani kajaa udongo wenyewe kwa sababu ni maskini sana, hata nguo hana, azogazoga tu, chafu kwa umaskini wake yani. Je, huu ni mlima Mwenyezi Mungu anaita? Ha jamani, huu ni mlima kweli yani? Yani huu ni mlima, yani mtu nikitoa sadaka mimi ndio nimepanda mlima? Nikimwachia huru mtumwa ndio nimepanda mlima kweli? Kwa hivyo ni watu ambao kwamba hawataki kufahamu. Ukija katika sura ya 8 aya 17 Mwenyezi Mungu anasema wama ramaita idh ramaita walakin Allah rama. Haya, kwa hivyo Qur'an inajigonga ikiwa anakataa majazi. Ikiwa anakataa majazi, Qur'an inajigonga. Mwenyezi Mungu anasema wala wewe hujarembea. Kurembea ni kurusha hivi, kurusha kwa lugha nyingine. Wewe hujarembea wakati uliporembea. Haya, Kiswahili gani hicho? Na ni Kiarabu gani? Hujarembea uliporembea. Sasa nimerembea, sijarembea. Wewe hukurembea wakati uliporembea, walakin Allah rama. Ah, kumbe aliyorembea ni Mwenyezi Mungu. Mefahamiana? Kwa hivyo ni lugha ambazo kwamba zinatumika kimajazi. Haziko nyingi sana kwa hakika, na hii sitaki nikupeni mizigo mirefu sana. Lakini tuangalie nyingine mbili tatu. Mwenyezi Mungu anasema katika Sura al-Baqara. Sura al-Baqara ni sura ya pili na hii ni aya 115. Anasema fa aina ma tuwallu fa thamma wajhullahi, popote mtakaoelekea basi uko uso wa Mwenyezi Mungu. Popote mtakapoelekea. Tukielekea mashariki uso wa Mwenyezi Mungu upo, tukielekea magharibi uso wa Mwenyezi Mungu upo, tukielekea kote uso upo. Sasa nikuulizeni, hawa watu wao itikadi yao ni kwamba Mungu yuko katika mbingu baada ya mbingu saba huko juu huko. Mbingu saba juu huko, hakugusana chochote. Lakini mbona uso umening'inia chini, unaning'inia? Tunapokwenda popote upo. Je, ndio imetumika hivyo? Ndio maana yake alikusudiwa hivyo? Tutaona baadaye inshallah maulama wa tafsiri wamesema kitu gani kuhusu maana ya aya hii. Hakuna maana, wala masahaba hawakufasiri hivyo. Masahaba si walikuwepo na yeye amefasiri, hakufasiri hivyo. Halafu nafikiri ziko aya nyingi sana, lakini sitaki nafikiri bora tuishie hapa kwa upande leo wa aya za Qur'ani, ili baadaye katika darasa inayofuata inshallah tuje tuthibitishe kuwepo kwa majazi katika hadithi za Mtume sallam na katika lugha ya Kiarabu. Na ziko mbili tatu, aya nyingine nimeziacha, inshallah tutakuja kuzielezea katika dosi ambazo kwamba zinafuata huko mbele inshallah. Aqulu ma qad sami'tumuhu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Alhamdulillahi rabbil alamin. Inshallah tutafungua uwanja kwa maswali, mwenye swali lake aulize. Maadmin please wapeni watu nafasi ya kuuliza maswali. Mshafungulia? Mahost. Sisi mmesikia?
Nishafungulia.
Kwa hiyo please mwenye swali lake aulize kuhusu topic hii, lakini sije tukachanganya mambo. Tutaendelea kwa sababu kama nilivyokuambia ni mimi naanza na misingi. Kwa ndugu zetu wanakataa kama majazi hayapo, ili wapate kusema kwa Mungu ana mkono kweli kweli, na mguu wa kweli kweli, na macho ya kweli kweli. Ukubali majazi, itikadi hiyo itabomoka. Je, haya majazi yapo au hayapo? Tunaanza hapo kwanza kabla ya kwenda huko.
Recording stopped.
Yuko mwenye swali? Nafikiri hakuna swali. Au tuendelee kidogo na aya nyingine, tuendelee.
Endelee.
Tuendelee kidogo.
Yes, naam.
Ha, bismillah. Kwa hivyo tunaendelea, maana kuna aya nilikuwa niziache kwa sababu nilikuwa nataka nikufanyie nikurefushieni, lakini bismillah tuendelee.
Kuna mtu ana swali naona.
Haya, mwache kwanza mwenye swali. Tafadhali uliza.
Nina swali kuhusu kumuona Mungu.
Tutakuja hii subject nyingine itakuja. Lakini kwa mukhtasar, unataka kwa mukhtasar sio? Kwa ufupi tu. Labda nikupe kwa ufupi tu sio?
Si unamuona anauliza swali hapo Sheikh?
Mimi simuoni, sioni swali.
Ah, okay.
Yeye kauza kaandika.
Na swali kuhusu kumuona Mungu siku na siku.
Siku ya Kiyama.
Namsumbua swala.
Haya, vizuri. Basi weka mwisho darasa, wacha mwisho darasa sababu dada yetu mmoja kaamua kwamba tuendelee na hizi darasa. Mwisho wa swali nitamjibu swali lake wewe. Lakini kwa ufupi kwa sababu hiyo ni darasa yake peke yake na itachukua muda mrefu, si siku moja wala mbili. Kama nilivyokuambia mimi nakwenda kwa misingi kwanza. Hata darasa kuonekana kwa Mwenyezi Mungu sitaki niende juu juu. Nataka ni jadili kila kitu, siache kitu. Kwa hivyo haitachukua siku moja. Kwa hivyo tuendelee kwanza na hizi aya, halafu nitakuja katika swali lako kwa ufupi.
Recording in progress.
Naam, Mwenyezi Mungu anasema katika Qur'ani vile vile. Hii ni katika sura ya 28 aya ya 88. Anasema kullu shay'in halikun illa wajha. Wewe unasema kwamba Mwenyezi Mungu hakuna kitu majazi, kila kitu ni kweli. Basi hapa Mwenyezi Mungu anasema hivi kwamba kila kitu kitaangamia, utakaobaki ni uso wake. Kwa hivyo wewe unasema Mungu ana mikono, ana miguu, ana macho, ana kitu gani? Hayo yote yataangamia kwa mujibu wa aya. Unachukua literally, unachukua juu juu, hutaki kutazama maana iliyokusudiwa. Kwa hivyo usiseme vinginevyo, sema Mungu ataangamia isipokuwa uso wake ndio utakaobakia. Miguu itakwenda, mikono itakwenda, kila kitu itakwenda, na sio tutakwenda na kila kitu. Utabakia uso wa Mwenyezi Mungu. Je, ndio maana yake iliyokusudiwa hiyo? Kwa hivyo watu hawa ni watu ambao kwamba wanajitia katika upofu na uzii wenyewe. Mambo mengine yanafahamika kiakili yani. Kuna mambo yanafahamika kiakili. Halafu sasa basi kidogo hapa nikupeni sherhe, kwa sababu wanavyuoni wa tafsiri wanasema kwamba maana yake hapa ni kwamba kila kitu kitaangamia isipokuwa dhati ya Mwenyezi Mungu. Dhati kama dhati ya mtu, nikisema dhati ya Juma ni ile Juma mwenyewe wote alivyo wote kamili ndio dhati yake ile. Dhati ya Ali ni Ali kamili alivyo ndio dhati yake. Kwa hivyo yule Mwenyezi Mungu mwenyewe ndio hatoangamia, maana yake dhati yake. Na hiyo imekuja tutakuja kuona baadaye. Ziko katika nyingi, sasa hivi nagusia tu. Halafu hii inaitwa ni majazi mursal. Majazi mursal, na kwa hakika katika Qur'an imetumika. Inatumika sehemu ya kitu kumaanisha kitu kamili. Kwa mfano ukisoma katika hal ataka hadithu ghashiya utasoma vipi? Wujuhu yawma idhin khashi'a amilatun nasiba tasla naran hamia. Kuna nyuso siku hiyo zitakuwa zimedhalilika kwa kufanya kazi nzito sana siku ya kiyama hiyo. Vipi? Tasla naran hamia, zitaingia katika moto mkali. Sasa zitakazoingia ni nyuso tu au watu wenyewe? Kwa hivyo dhati za watu, ndio maana pale Mwenyezi Mungu akasema illa wajha, ila uso wake ni dhati yake. Hii ni lugha ya Kiarabu, Arabu wenyewe wakitumia katika lugha ya Kiarabu akitumia akisema qasadtu wajhaka, nimekusudia uso wako. Sio kwamba uso wako bwana kakukusudia wewe, kama Kiswahili kusema mguu huu ni wako, mguu wako huu. Mguu wangu ni ukate nichukue, nimekukusudia wewe, ndio maana yake. Na hilo masahaba pia lilitumia katika nini zao. Anasema katika bait ya ushairi ya mshairi wa Mtume, Hassan bin Thabit alikuwa akitoa mashairi ya kumtetea Mtume, na Mtume anamwambia endelea, na Jibrili yuko pamoja nawe anakusaidia. Alisema maneno haya, wujuhun yawma badrin nadhiratun ila arrahmani yati bil falahi, nyuso siku ya vita vya Badri zilikuwa zinatazama kumtazama Mwenyezi Mungu alete ushindi. Si kwamba zinamtazama zinamuona, wala sio nyuso wao, watu wenyewe, yani watu wenyewe wale masahaba wanasubiri Mungu alete ushindi siku ya vita vya Badri. Kwa hivyo ndio pale ikatumika kullu shay'in halikun, kila kitu kitaangamia, illa wajhahu, isipokuwa uso wake, yani isipokuwa dhati yake. Ndugu zetu tunakwambia Mungu ana uso, wa kutolea aya kama hiyo. Mungu ana macho, huyu Mungu baniani? Mungu ana uso, Mungu ana macho ndio kitu gani? Alafu anajidanganya, lakini si kama tunavyojua. Haufanani na kitu. Yani wewe mtu anakwambia maneno haya, nimeona huko nimeona kitu kina maringi manne, kina usukani, kina kochi, mwenyewe anakaa anaendesha, lakini hakifanani na gari. Wewe utajiuliza, hichi kitu kina maringi manne, kina usukani, mtu kakaa anaendesha, lakini hakifanani na gari. Huyu mtu ananitania au hana akili, majununi huyu mwendazimu? Mmoja toka katika mawili, ama kufanya maskhara, lakini hakiwezekani kitu kwa hivyo.
Kiwe kitu hicho hasa Mungu huyu ana macho, ana miguu, ana mikono, ana uso, ana kila kitu, lakini hafanani na binadamu. Ndio wanavyosema. Lakini si wote kusema hivyo, wengine wamemfananisha na binadamu kwa uwazi. Wamesema hasa kama Mungu anafanana na binadamu. Unaona hadithi yao. Tutakuja huko inshallah kote. Kwa hivyo ndugu Waislamu, msije mkayumbishwa. Itikadi ambayo kwamba ni sahihi ni hii itikadi ya ahli alhaqi wal istiqama. Hii ndio itikadi ambayo kwamba haikupatapo kuyumbishwa hata siku moja katika historia yake. Haikupatapo kuchukua mijineno ya ahli kitabi katika itikadi yake. Itikadi iliyojengwa katika Qur'ani kwa uslubu na approach ya lugha ya Kiarabu inavyokwenda. Na kama unavyojua Mwenyezi Mungu kasema kwamba inna anzalnahu Qur'anan Arabiyya, tumeiteremsha Qur'ani kwa lugha ya Kiarabu. Na akasema vile vile Qur'anan Arabiyyan ghaira dhi iwaj, hii ni Qur'ani ya Kiarabu isiyo na kombo, isiyo na kasoro, haina makosa makosa Kiarabu chake. Kwa hivyo lazima utaratibu wako wa kufasiri Qur'ani uhakikishe kwamba ulivyoifasiri aya, je, haigongani na lugha ya Kiarabu? Je, inakwenda sambamba na lugha ya Kiarabu inavyosema? Ikiwa imekwenda vinginevyo, basi ujue fasiri yako ni mbovu, haikubaliki. Halafu tena utazame tafsiri yako. Je, tafsiri yako haigongani na aya nyingine? Ikiwa imekupelekea wewe aya nyingine kwamba imegongana na tafsiri yako, ni kwamba tafsiri yako ni rongi. Au tena je, tafsiri yako haijafanya aya nyingine kwamba uiache? Ikiwa ni hivyo ni rongi. Lazima tafsiri yako isigongane na aya nyingine. Lazima iwe aya zote zimeingia katika tafsiri yako, imekwenda sambamba na lugha ya Kiarabu namna hivi. Ndugu zetu hawa yote wanayasahau. Ukisoma katika Sura Isra. Sura Isra ni sura 17 na hapa ni aya ya 72. Aya ya 72 utakuta Mwenyezi Mungu anasema maneno haya: man kana fi hadhihi a'ma fahuwa fil akhirati a'ma wa adallu sabila. Yule ambaye kwamba katika dunia hii ni kipofu, basi huko tunakokwenda huko akhera huko atakuwa kipofu zaidi huko na atapotea njia zaidi. Kipofu ni nani? Kipofu ni mtu ambaye haoni, ndio a'ma katika Kiarabu. A'ma mtu ambaye macho yake hayaoni. Abasa wa tawalla an ja'ahu al-a'ma. Mtume alipojua na nani Ibn Umm Maktum kwamba alikunja uso wake na akakengeuka kwa sababu ya kujiona na kipofu. Alipojua na kipofu. Kwa hivyo kipofu ni mtu ambaye kwamba haoni. Qur'an inasema kwamba huyu akhera atakuwa haoni zaidi huyu na atakuwa kapotea njia zaidi. Je, ndivyo ilivyokusudiwa? Ndivyo ilivyokusudiwa kwamba vipofu hawa wataenda motoni? Na kwa dhambi gani mpaka waende motoni? Na Mungu ndo kaumba hivyo. Kwa hivyo ni vipofu wa moyo. Vipofu wa moyo hawa. Kama katika nyingine ilivyokusudia, fa inna la ta'ma al-absar walakin ta'ma al-qulub allati fi sudur. Yenye kupofua si macho bwana, ni hii mioyo ambayo kama iko katika vifua. Yote majazi hayo, maneno yametumika kinyume na maana yake asili. Ukija katika sura hiyo hiyo, aya ya 29 utakuta maneno haya: wala taj'al yadaka maghlulatan ila unuqik wala tabsutha kullal bast. Mkono wako usije ukaufanya kwamba umefungwa, usiufunge mkono wako, usije kuufunga. Wala taj'al yadaka maghlula, usifanye mkono wako umetiwa ghidli, umefungwa. Ila unuqika, umefungwa na nini? Na shingo yako. Yani mkono wako usije kufunga na shingo yako. Wala tabsutha kullal bast, wala usiufungue wote kabisa, yani uwe na kati na kati hapa. Haya nini maana yake? Ikuona kata majazi, tutaka tuone sasa kwamba wakitembea mikono yao wasije wakaikunjua wala wasiweke katika shingo. Si wanakata majazi wao, waweke kati kati tu hapa, wakunjua kidogo, watembee hivyo maisha yote, tuone hivyo, tutajua kama kweli wanakata majazi. Haya ni kwamba inakwambia usifanye ubakhili wala usifanye israfu. Yani wewe sio maana mkono wako usiweke katika shingo yako ukaufunga, usiwe bakhili. Wala tabsusaha kula albasti, ukaufungua wote kawe watu nini haribu haribu, hamna, yote yamekatazwa. Hizo haya ni majazi katika Qur'ani. Ukisoma katika sura Yunus, sura Yunus ni sura ya 10.
Na sikuweka hapa kwa hakika reference ya namba ile aya, lakini mwanzoni mwanzoni hapa, baada ya kama ukifungua peji nafikiri peji ya 4, peji ya 4 I think something like that, peji ya 4 na ya 5, kumbukumbu zangu, Sura Yunus, utakuta Mwenyezi Mungu anasema hivi, wa minhum man yastami'una ilaika, miongoni mwao wako ambao kwamba wanakusikiliza wewe. Afa anta tusmi'u summa walau kanu la yaqilun, basi wewe utakuwa unawasikilizisha hawa watu ambao kwamba ni viziwi, hata ikiwa wao hana akili. Wa minhum man yanzuru ilaika, na miongoni mwao wako wanakutazama. Afa anta tahdi al-umya, basi wewe unaongoza vipofu, vipofu, walau kanu la yubsirun, hata ikawa hata pamoja na kwamba wao hawaoni. Je, ndio makusudio yake hayo? Na kwa nini mtume alaumiwe kwa kuongoza vipofu na kuongoza viziwi? Kwani hawa viziwi wana dhambi gani kwa Mwenyezi Mungu? Yaani je, wewe unaongoza watu ambao kama hataki haki, hataki kusikia haki wala hataki kuona haki. Hawa hataki kusikia, ameambiwa nini? Viziwi. Hataki kuiona, ameambiwa vipofu. Kwa hivyo mtume anaambiwa wewe unaongoza watu kama hao, hata kama iko wenyewe hataki haki yenyewe haitaki. Ndio maana ya aya. Lakini ukikataa majazi itabidi useme hivyo wanavyosema wao. Na hiyo ni kama ile aya iliyo katika Sura Al-Baqara, summun bukmun umyun fahum la yarji'un. Hawa ni maziwi, viziwi, mabubu, vipofu, basi hawatarejea katika haki. Mtu akiwa kiziwi, mtu akiwa kipofu, mtu akiwa bubu, ana dhambi gani ndio hawe katika haki? Na hakuna watu wacha Mungu katika hawa. Kwa hivyo maneno haya yametumika kinyume na maana yake za asili. Zote ni kwamba watu wapotovu. Na mfano wake katika surat naam, sura gani ilikuwa? Sura ni sura ya 9, 8. Samahani, ni sura ya 8, sura 8, sura 8. Utakuta pale aya inna sharra ad-dawabi, sura Al-Anfal, naam, Al-Anfal. Sura Al-Anfal sura 8. Inna sharra ad-dawabi inda Allahi summul bukmu. Viumbe wabovu kabisa, au viumbe wabaya waovu kushinda wote katika Mwenyezi Mungu ni nani? Ni viziwi. Sawa eh? Ni na samahani, ni mabubu. Mabubu naam, mabubu na maziwi. Hawa ndio viumbe waovu. Yaani mtu akiwa bubu na akiwa ziwi, huyo ni muovu kwa Mwenyezi Mungu kabisa kushinda watu wote. Alladhina la yaqilun, ambao kwamba hawafahamu. Kwa hivyo mtu hafahamu, huyo ni mtu muovu kwa Mwenyezi Mungu. Mtu kiziwi mbaya kwa Mwenyezi Mungu huyo. Mtu bubu huyo mbaya kwa Mwenyezi Mungu. Je, ndio walikosudia hivyo? Kwa hivyo haya ni maneno yametumika kimajazi kufananisha mtu ambaye kwamba hataki kuitamka kheri kafananishwa na bubu, mtu ambaye kwamba hataki kusikia kheri na kusikia Uislamu na imani kafananishwa na kiziwi, mtu ambaye kwamba hataki kuona kheri kafananishwa na kipofu, namna hivyo. Kwa hivyo hizi ni tashbihat tu ambazo kwamba zinatajwa. Inshallah tabaraka taala, kama nilivyokuambieni, tutaendelea kuthibitisha mada yetu hii ya kuwepo kwa majazi kabla ya kuingia kuangalia sifa za Mwenyezi Mungu katika Qur'ani na vipi ndugu zetu wanasema. Nafikiri niishie hapa. Na kwanza kabla ya swali lile la kuonekana kwa Mungu, ikiwa kuna mwingine kwanza na swali, kwa sababu ile haihusiani na maudhui yetu ya leo. Kuna mwingine na swali?
Recording stopped.
Nani host please wafungulie nani hapo kama.
Shafungulia.
Haya. Jamani, kuna mwenye swali kuhusu maudhui ya leo kwanza kabla ya kwenda maudhui nyingine? Haya, nafikiri hakuna. Kwa hivyo tumalize darasa yetu kwa kumjibu kwa mukhtasar, kwa sababu kama nilivyokuambia swali hili talizungumzia katika darasa nyingine. Kwa hivyo anauliza dada yetu kwa mukhtasar kuhusu masala ya kuonekana kwa Mungu. Kwa itikadi sahihi na ya haki ni kwamba Mungu haonekani duniani wala akhera wala popote. Hizi itikadi kwa Mungu ataonekana ni itikadi zote na Mayahudi kwa asili. Nitakwambia baadaye kwa ushahidi na kwa ufafanuzi tukifika maudhui yenyewe. Kuna mambo mengi ya kustadiwa, si moja. Hizo wameleta Mayahudi, na ndio kwamba itikadi hiyo walikuwa nao zamani. Wakasema kumwambia Nabii Musa, lan nu'mina laka hatta nara Allah jahra, hatukuamini mpaka tumuone Mungu hivi hivi.
Recording in progress.
Hatukumwamini mpaka tumuone Mwenyezi Mungu wazi wazi, wanaambia.
Hii itikadi imetoka kwao, ndio walikuwa na itikadi hiyo, na imeletwa na Mayahudi ambao kwamba walisilimu wakaingia katika Uislamu, halafu ikawa wana tabia ya kusimulia riwaya zao za Kiyahudi kama Ka'b al-Ahbar, Ibn Abi Salam na wengineo, wako wengi hawa. Tutakwenda hii maudhui itakuja baadaye kwa urefu. Sasa kidogo ushahidi tu kwa ghafla ghafla, kuna mambo mawili. Wenye kusema kama Mungu ataonekana wanatoa ushahidi kwa aya yenye kusema wujuhun yawma idhin nadhira ila rabbiha nadhira, kwamba kuna nyuso siku hiyo zitakuwa zinang'ara zinamtazama Mwenyezi Mungu. Upo hapo? Kwa hivyo wao wakafahamu kwamba kuna watu watamuamini, watamuona Mwenyezi Mungu. Na kuna lakini hapa kuna makosa ya tafsiri zaidi ya moja. Tafsiri hii ina makosa zaidi ya moja. Vipi? Kwanza katika kufasiri Qur'ani kama nilivyokuambieni, inatazamwa lugha ya Kiarabu, balagha. Kuna kitu kinaitwa balagha. Balagha inakufundisha namna ya kufasiri Qur'ani. Kwa hivyo hutazami aya moja tu. Ikiwa kuna sehemu ina aya ambazo kwamba zimetaja neno la mukabala wake, neno la mukabala wake ambaye ni word na opposite yake, opposite wewe itakujulisha nini kilichokusudiwa. Nitakupa mfano katika sura nafikiri ni wa Zumar nafikiri au Safati, utakuta aya pale inasema wa amma thamud fahadainahum fastahabbu al'ama 'ala al-huda. Hawa Thamud tuliongoza, lakini wakachagua upotofu, wakachagua al-ama, yani kutokuona, upofu, wakachagua upofu kuliko uongofu. Sasa upofu ni kutokuona kwa macho, macho huoni ndio upofu. Lakini kinyume chake hapa kuna uongofu, tukajua kumbe ama hii sio ama ya kutokuona, ni ama ya upotovu. Kwa hivyo neno hili hapa limefasiriwa upotovu kwa sababu inakujulisha huku kinyume chake. Mfano mmoja, ukija katika Suratul Layl, wal-layli idha yaghsha, utakuta aya zinasema fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanuyassiruhu lil yusra. Fa amma man a'ta wattaqa, ile ambaye kwamba atatoa na akamcha Mwenyezi Mungu, wasaddaqa bil husna, na akayaamini yale ambayo kwamba ni mazuri, fasanuyassiruhu lilyusra, tutampelekea, tutamrahisishia kwenda katika sehemu, katika uwepesi, tutamfanyia wepesi. Kinyume chake aya zinazofuata, wa amma man bakhila wastaghna, yule ambaye kwamba atafanya ubakhili na akajifanya yeye kwamba amestaghni, si Kiswahili gani tutumie, amestaghni yani hana haja, katosheka, yani ametosheka, afanya ubakhili na katosheka. Wakadhaba bilhusna, na akakadhibisha mema, fasanuyasiruhu lilusra, tampelekea katika hali ya uzito. Ukiangalia sentence hii na hii iko hii ni kinyume cha hii exactly, yani inaposema hii na hii ni kinyume chake exactly, hawa wako hivi, hawa wako hivi. Kwa hivyo nakupa kwa mukhtasar tu, kwa sababu hii ni somo refu, si fupi. Ukirudi katika hiyo aya, wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, nyuso siku hiyo zitakuwa zinang'ara, zinaangalia Mola wao. Jambo la kwanza, uso hauoni. Hawajapata hapo kusema Waarabu raaituhu biwajhi, nimemuona kwa uso wangu. Hicho kitu hakuna katika Kiarabu. Kwa hivyo kwanza uso hauoni, sawa eh? Sasa wao wanakataa majazi, halafu hapa nakwambia Mungu ataonekana. Sasa uso unaona? Kwa hivyo ila rabbiha nadhira, hizi nyuso kwa zinaangalia kwa Mola wake, manake ni watu wenyewe, wale watu wale wanamwangalia Mola wao, watu wenyewe ndio wanaangalia kwa Mola wao. Kuangalia wenyewe ni kupi, utazidi kufahamu. Mfano wake ni kama mwishoni kwa sura Abasa utakuta wujuhu midhin musfira dhahikatun mustabshira, nyuso siku hiyo zitakuwa zinang'ara, zina mustabshira, zitakuwa zina furaha yani. Wujuhu midhin musfira, kwanza nyuso zitakuwa zinatoa nuru, sawa, zinang'ara. Dhahikatun mustabshira, zinacheka, zina furahi, zinatoa bishara nzuri. Nyuso sio nyuso bwana, ni watu wenyewe. Ndio kama pale nilipokuambieni katika sura Halataka alivyosema Kwamba wujuhu yawmaidhin khashia, nyuso siku hiyo zitakuwa zimedhalilika. Amilatun nasiba, zimefanya kazi nzito. Tasla naran hamia, nyuso hizo zitaingia motoni. Nyuso peke yake, watu wenyewe. Kwa hivyo kwanza turudi hapa kwanza, uso kwanza, hakuna katika lugha ya Kiarabu kwamba raaituhu biwajhi, nimemuona kwa uso wangu. Kwa hivyo hapa ni watu wenyewe wanazungumzwa, watakuwa wanatoa nuru na itakuwa wanamtazama Mola wao. Kumtazama huko ni vipi? Tazama aya inayofuata sasa, ya pili yake. Wa wujuhu yawmaidhin wujuhu yawmaidhin nadhira ila rabbiha nadhira, wujuhu yawmaidhin basira tadhunnu an yuf'ala biha faqira. Na kuna nyuso nyingine zimekunjana, zimehizika, ni kinyume na zile ambazo kwamba zimefurahi. Sawa eh? Tadhunnu an yuf'ala biha faqira, zinatarajia, tadhunnu kwa maana zinatarajia kwamba zitafikwa na janga lenye kuvunja mti wa ugongo wao, mti wa ugongo huu, mundi wa ugongo huu, zitavunja, litakuja adhabu kubwa, zitavunja. Zinatarajia, hazijafikiwa bado. Kwa hivyo ikiwa utafasiri hivyo unavyotaka wewe, hii kitu mukabala ulio unaofundishwa katika lugha ya Kiarabu utakuwa haupo, kwa sababu itakuwa hawa wanamtazama Mwenyezi Mungu, hawa wanangojea, wanatarajia, bado wanatarajia kufikwa na adhabu, which is haiwezi kwa kuchukuana. Ukichukua tafsiri ya pili sasa, kwamba maana ya hii iliyosema kwamba nyuso siku hiyo zitakuwa zina wujuhu nadhira ila rabbiha nadhira, maana yake zitakuwa wanasubiri kuingia katika rehema ya Mwenyezi Mungu, wanasubiri wape idhini waingie katika rehema ya Mwenyezi Mungu, ndio maana yake. Utakuta tafsiri hii imechukua na tafsiri aya ya pili, hawa watakuwa wanasubiri kuingia peponi na hawa wanatarajia kufikiwa na adhabu. Kutarajia na kufikiwa na adhabu na kungojea ni vitu viwili vina kwenda sambamba, kwamba wote bado hawajafikiwa na kitu. Hawa wanatarajia kuingia peponi na hawa wanatarajia kufikiwa na adhabu. Hii kwa mukhtasar, na tafsiri hii si kama tafsiri yetu. Tafsiri hii imepokewa kutoka kwa Mujahid ambaye ni mwanafunzi Ibn Abbas kwa sanadi tano, kazipokea Ibn Jarir Tabari katika tafsiri yake, na al-Imam Ibn Hajar anasema kwamba ni sanadi sahihi. Na huyu Mujahidi huyu alipofasiri Qur'ani alimuonyesha Ibn Abbas mara mbili, mwanzo mpaka mwisho. Anamuonyesha mwanzo mpaka mwisho, anarudi tena anaambia kwamba sahihi. Kwa hivyo tafsiri ya Mujahidi ni tafsiri Ibn Abbas. Mfahamiana? Kwa hivyo hii tafsiri ipo na inaungwa na hoja za nguvu inshallah, au nguvu za hoja. Tutafika wakati wake, sio wakati wake sasa hivi. Sasa zaidi ya hayo sasa, katika Qur'ani ukitazama tena Mwenyezi Mungu anasema la tudrikuhu al-absar, kwamba macho na si macho kwa hakika. Absar maana yake ni uoni. Uoni haumfikii Mwenyezi Mungu, uoni wowote. Wa huwa yudrikul absar, yeye ndio mwenye kufikia uoni. Ndugu zetu wakasema kwamba maana ya hapa, maana ya tudriku absar, maana yake la tudriku, maana yake ni kwamba uoni haumzunguki yeye, yani huwezi kumuona Mungu wote. Kwa hivyo kwamba kwanza walifikiri kama Mungu ni bodi. La pili, wamepata wapi katika lugha ya Kiarabu? Makamusi na riwaya kwamba idrak maana yake ni kuzunguka. Watafute challenge na hapa, watatuletee. Hawana. Makamusi ya Kiarabu yameeleza wazi kwamba idraku kullu shay'in bihasabi, kila kitu kukidiriki ni kwa mujibu wa kitu kilivyo. Idraki ya mkono ni kushika, idraki ya jicho ni kuona, idraki ya sikio ni kusikia. Ndivyo ilivyo katika makamusi ya Kiarabu. Na fauka dhalika, Bibi Aisha akasema alipoambiwa na Masruq kwamba alipoulizwa hal raa Muhammadun rabba, je, mtume kamuona Mola wake alipokwenda Miraj? Bibi Aisha akasema laqad qaffa ash-sha'r mimma qult, halafu nywele zangu zimenisimka kwa alivyosema maneno yako uliyotaja. Halafu akamsomea aya la tudrikuhu al-absar wa huwa yudriku al-absar, kwamba macho yeye au uoni haumfikii Mwenyezi Mungu, naye unamfikia, naye ndo anafikia uoni wote. Sasa Bibi Aisha alikuwa hajui lugha kwamba hii idraki maana yake ni kuzunguka, alikuwa hajui hivyo. Kwa hivyo hicho ni kitu anakiunda katika makamusi hakimo, katika maneno mafunzo sahihi ya masahaba hakimo. Idraki ya macho ni kwamba ni kuona. Mwenyezi Mungu akasema kwamba jicho halimdiriki au uoni haumdiriki, kwamba haumfikii. Na hiki ni kitu ambacho kwamba kimekuja katika sifa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo na sifa hii ni sifa ambayo kwamba ni ya dhati, haiwezi kubadilika. Huwezi kusema lakini hayamdiriki duniani tu, akhera tamdiriki. Kwa nini? Na hii ni sifa ya Mwenyezi Mungu. Basi duniani ana ilmu, akhera atakuwa hana ilmu. Duniani ana uwezo, akhera hana uwezo. Mukhtasar, inshallah maswala haya ni marefu na kuna hadithi nyingi za kuzungumzwa na mambo mengi. Inshallah ni katika darasa ambazo kwamba zitafuata mbele huko.
Aqulu qawli hadha wastaghfirullah alazim li wa lakum. Kuna swali jingine? Kuna swali jingine?
Recording stopped.
Katika chati hamna.
Haya basi inshallah nafikiri tuishi hapa. Inshallah tutakutana saa kama ya leo tukijaliwa kheri nzima katika siku ya Alhamisi. Tunaendelea bado na msingi wetu huo majazi. Tukimaliza tutakwenda kuangalia tawili, tukimaliza tutakuja kuangalia hizo sifa za Mwenyezi Mungu kidogo kidogo. Tuna mambo ya ruya, tuna mambo ya khuruj minan nar, tuna mambo mengi sana ya kuzungumzwa yani. Kuna mambo ya sirat, yani mambo mengi. Si mambo mawili matatu. Asanteni. Asalamu alaykum.